Jambo la kwanza ni swala ambalo linalohusu eneo la shule ya Pamba Sekondari na makontena yaliyowekwa pale. Wafanyabiashara wakubwa wametumia nafasi ambayo Mheshimiwa Rais aliitoa kwa niaba ya wafanyabiashara wadogo wadogo wa machinga wajikwamue kiuchumi. Matokeo yake wafanyabiashara wakubwa wameingilia nafasi ile kwa kuwarubuni baadhi ya wafanyabiashara wadogo wadogo. Wao wafanyabiashara wakubwa wanaitumia nafasi ile kukwepa kodi. Na Mheshimiwa Rais wakati anazunguluka katika ziara yake alisema, na nyinyi wafanyabiashara wadogo wadogo wa machinga msitumike na wafanyabiashara wakubwa, na mtusaidie kubaini wale ambao wanakwepa kodi. Mimi na viongozi wenzangu tulifanya hiyo kazi. Pamba Sekondari kulikuwa kuna makontena zaidi ya 10. Wako zaidi ya wafanyabiashara 10 wakubwa kabisa walikuwa wana makontena pale, ila wanatumia mgongo wa wafanyabiashara wadogo kukwepa kodi. Mkurugenzi aliandika notice wale watu wenye makontena wapishe, na baadhi yao walianza kuondoa vile vitu, lakini wengine wanasema kwamba mkurugenzi sijui kwamba yeye mkurugenzi amedhamiria kuwaondoa wafanyabiashara wadogo wadogo. Ndo najiuliza, nani mfanyabiashara mdogo mdogo mwenye kontena la futi 40? Yani kontena moja ni shilingi zaidi ya shilingi milioni 80. Mfanyabiashara gani mdogo mdogo? Lengo la Mheshimiwa Rais ni sisi wafanyabiashara wadogo wadogo tujikwamue kiuchumi, lakini pia tumsaidie Mheshimiwa Rais kwa wale wanaokwepa kodi. Sasa leo tumeitana hapa kueleza, na niliongea makontena ya Pamba Sekondari yana hujumu kukwepa kodi kwa asilimia 90. Na hata mkienda pale, baada ya kuongea tu walihamisha na wengine bidhaa zao wakaziondoa. Na leo pale ukienda kuna makontena 10, watu wameshaondoka, kuna uzio mdogo. Bado imebakia makontena baadhi. Lazima tuwe wa kweli. Hata hivyo mkurugenzi ndugu Kibamba kawaondoa kwa huruma sana. Ilitakiwa wale wakwepa kodi waondolewe, wamepigwa pingu, walipe kodi. Kama wafanyabiashara wadogo wadogo wa machinga wamepisha mradi, wamekuja kujibana huku, wametii maelekezo ya Mheshimiwa Rais kupisha maendeleo ndani ya nchi yetu, wameondoka kwa ulaini. Vipi mtu ambaye anakwepa kodi anaondolewa kwa ulaini? Leo anasema unajua, sijui mkurugenzi, si tusichonganishe mamlaka za uteuzi na taasisi husika. Pale Pamba Sekondari hakuna machinga, na wamachinga waliokuwepo pale wote wana maeneo huku miti mirefu. Tusimtishe mkurugenzi ubaya, tusimtishe mkuu wa wilaya ubaya, wala tumtishe mkuu wa mkoa mbaya, wala vyombo husika. Kuna sehemu machinga tunajitetea, ila kuna sehemu machinga tumuhurumie Mheshimiwa Rais kwa kazi anazozifanya. Dhamira ya Mheshimiwa Rais ni sisi kujikwamua kiuchumi, sio sisi kuwasaidia wafanyabiashara wakubwa wanakwepa kodi. Hii itamfanya siku moja Mheshimiwa Rais aone hata sisi wa machinga hatufai, kwa sababu dhamira yake atusaidie sisi, na tunabeba watu. Na mimi hapa nimwombe sana Mheshimiwa Rais, sisi upande wa viongozi wa muungano wa machinga mkoa wa Mwanza tutakubainishia wafanyabiashara wakubwa wanaokopa kodi. Sisi wa machinga, mheshimiwa, tunakutii na tunakuheshimu sana, tunaomba utuache kwa sababu sisi tunafuata maelekezo yako yote. Lakini wako baadhi yetu wachache wanakaotaka ni kutumika vibaya, na hawa tutawaumbua, tutawaeleza ukweli. Tusipende kuchonganisha mamlaka za uteuzi, oh mkurugenzi, oh mara sijui mkuu wa wilaya, oh mara sijui mkuu wa mkoa. Hapana, bila kuogopa, bila kurudi nyuma. Na sisi tunawasupport na tunamwomba Mheshimiwa Rais kwa hili, na sisi atusapoti, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, mkurugenzi na vyombo husika, waondoweni wale watu wenye makontena pale ili wasituharibie sisi wa machinga ambao Mheshimiwa Rais ametupa fursa tujitafutie riziki, tusomeshe watoto, tujihudumie, tuwapeleke watoto shule, tuwahudumie na wazazi wetu. Tunawaombeni sana.
Tatizo linakuja hivi, sisi.
Halmashauri ya jiji waliweka mradi wa soko, tukawa tumehamishwa kutoka katika eneo la Tanganyika tukahamia Miti Mirefu. Eneo tulilopewa na halmashauri ya jiji ni lizuri tu, wala halina tatizo lolote lile, lakini kuna wafanyabiashara ambao ni wafanyabiashara wakubwa wakubwa. Kuna mama mmoja yuko nyuma pale, nitawaonyesheni, alishika lile eneo lakini anawauzia wafanyabiashara wa sokoni ambao ni wafanyabiashara wakubwa wakubwa, anauza milioni 8, milioni 6. Kwa hiyo kuna wafanyabiashara ambao ni wafanyabiashara wakubwa wakubwa ambao ni matajiri, wanakuja kujichomeka kwenye mgongo wa machinga kwamba wao ni machinga, wakati sio wa machinga, ni wafanyabiashara ambao ni wafanyabiashara wakubwa.
Kitu ambacho kinatushangaza na kinatuhuzunisha kwa pamoja sisi wafanya biashara. Mazingira haya ni magumu kwa sasa hivi, ila tumekubaliana changamoto hizo, tumeamua kuvumilia tufanye biashara, naamini yatazoeleka na biashara yetu itakuwa ni nzuri. Lakini kuna baadhi ya wafanyabiashara wachache ambao wanatuangusha sisi, wanaamua kutoka kwenye maeneo yao ambao wamegawiwa sahihi rasmi, wanakwenda kukimbilia mabarabarani kwa ajili ya kutafuta riziki. Hata sisi wababe tuna uwezo wa kuacha biashara zetu tukaenda, lakini no, tunaheshimu mamlaka, ndio maana mpaka sasa hivi tuko hapa. Leo tuna mwezi mzima tuko hapa. Unauza spare moja, siku nyingine uuzi, lakini unaamini ipo siku Mungu atafanya nini? Atatuletea. Kwa hiyo ombi langu kubwa kwa waheshimiwa viongozi wanaohusika na hili swala, watusaidie hao watu 10 ambao wanasababisha vurugu. Watu 200 300 wako huko wanafanya biashara zao kistaarabu, lakini hao watu 10 tu wameacha maeneo yao hapa, wamekwenda kuvamia maeneo ya shule kule. Kwa hiyo tunaomba ikiwezekana hao watu 10 wachukuliwe hatua za kisheria ili iwe fundisho na kwa watu wengine wote ambao wana tabia za hivi.
Kwa hiyo tunachoomba tu wafanyabiashara warudi kwenye maeneo yao, wafanyabiashara wasiporudi kwenye maeneo yao wachukulie hatua, sababu wanataka kusababisha vurugu na wanaleta uchonganishi kati ya serikali, sisi wajasiriamali na serikali, kwamba sisi hawajapewa maeneo wakati wamepewa maeneo na kila mtu ana eneo lake na wote wanatambulika kwa majina.